Mwanaume mmoja huko China alijikuta na bili nzito baada ya mrembo aliyekuwa amemtoa out kwa ajili ya msosi kuleta ndugu zake wafikao 23 eti kama njia ya kupima ukarimu wake. Hata hivyo, kilichowakuta watu hao walifurahi na roho zao. Mwanaume huyo aliyejulikana kwa jina la Mr. Louis mwenye miaka 29 hakuwa na namna zaidi ya kulala mbele na kuwaachia watu hao bili ya shilingi milioni 7.16. The New York Post wameripoti Jumatatu hii kuwa tukio hilo limetokea kwenye mgahawa uliopo katika jimbo la mashariki mwa China liitwalo Zhejiang, kwa mujibu wa gazeti la huko liitwalo Taizhou Evening News. Kwa mujibu wa gazeti hilo, ni mama yake Mr. Louis ndiye aliyepanga kukutana kwa wawili hao, wanaita blind date, baada ya kuona kuwa miaka inazidi kukimbia na mwanaye hana hata mrembo mmoja wa kusingiziwa. Kwa matumaini ya kumfurahisha mrembo huyo, Mr. Louis alikubali kulipia chakula bila kujua kuwa familia yote ya mwanamke huyo nayo itaibuka. Baadaye mwanamke huyo alikuja kuliambia gazeti hilo kuwa alitaka kujaribu ukarimu wa Mr. Louis kabla ya kuingia kwenye uhusiano huo kwa miguu yote miwili. Mr. Louis alisisitiza kuwa alikuwa hana tatizo kulipia chakula cha watu wawili, lakini kilichosalia mwanamke na timu yake walipaswa kukilipia wao wenyewe. Hii ni kali kweli kweli. Baada ya jamaa kuona kwamba shilingi milioni 7.16 parefu hapa, akaamua kukimbia na kuachia bili walilipe wenyewe. Lakini mwanamke huyu angekuwa na njia nyingine nzuri ya kujaribu ukarimu wa huyu aliyekuwa anataka kuanzisha uhusiano naye, lakini sio kwa hiki, kwa sababu alikuwa na uhakika gani kwamba bwana Louis anaweza kuafford pesa yote hiyo, ndio ulete timu nzima. Na of course hii ni extended family moja kubwa sana. Mtazamo wako ni upi kuhusiana na hii story ambayo of course ni true story, sio story ya kutunga, na imeandikwa katika media mbalimbali kubwa kama New York Times na vile vile The Sun? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.